Wangu. Kwa sababu gani? Naomba tuongoze kwa masaa. Na wajua wale mabwana wakicheza pale KMC. Tunaenda kucheza na Coast. Wale mabwana ni kesho. Wale mabwana wanaenda kucheza na KMC pale. Kwanza wana vitu vyao kama vitatu. Umeona? Wanakulazimisha goli ziwe nyingi. Labda hichi kifaa kilichokuja ndio kitapunguza magoli ya Yanga. Hichi kifaa kitatusaidia sana kwa sababu Yanga ana tabia kufunga magoli hata offside. Mengine kusukumizia na mkono anahesabiwa magoli. Hichi kifaa labda ndio kitapunguza magoli kwamba ikiwezekana kesho Yanga ashinde goli moja ili Simba endelee kuwa kileleni. Kama hichi kifaa singekuwepo, mimi ningekusaidia kesho Yanga anaongoza ligi. Ningekusaidia Yanga anaongoza ligi.
Kwa hiyo unawaona Young Africans kesho anaweza kuongoza ligi?
Itakuwa ngumu kwa sababu kifaa hiki kitawakwamisha. Hiki ni adui mkubwa sana kwa Yanga Afrika. Hichi kifaa hiki. Yanga wameamua kufunga magoli ya mikono. Yanga wameamua kufunga magoli ya kulazimisha. Yanga wameamua kufunga magoli ya visigino. Yanga wameamua kufunga magoli ya design yoyote. Offside, refa anaweka kati. Sasa hichi kifaa ndio adui mkubwa wa Yanga Afrika. Na ninavyojua wanaweza wakakiharibu. Wanaweza kwambia tu kesho kwambia tu umeme ufanye kazi ili kife. Kwa sababu bila hivyo Yanga hawezi kuongoza ligi. Ili Yanga aongoze ligi, kifaa hiki kisiwepo. Kama hiki kifaa kipo, itakuwa kama gavana kuwazuia. Lakini hichi kifaa kisingekuwa kipo, kesho ningehesabu Yanga anaongoza. Baya zaidi anacheza KMC. Sababu KMC Yanga wana vitu vitatu. Namba moja, kukulazimisha unataka utaki. Namba mbili, linesmen wao hawaoni ni offside, hawaoni kwamba hii ni nini, wao wanaruhusu tu. Ndio maana ukuta Okello alifunga magoli, Okello magoli yake rasmi kabisa mimi hesabu. Aliyofunga alikuwa ni halali, magoli 8. Haya mengine mauzauza tu. Kakimbia peke yake, goli watu wanarudi. Kwa hiyo hichi kifaa hiki hata mimi nimekipenda. Kikiwa kinatokea upande wako utaona raha sana. Kikiwa kinatokea upande mwingine, hiki ni shida. Kwa sababu dakika za mwisho hapo nilikuwa naogopa. Je, ikitokea mtu anaonawa tena? Na usidanganye Simba na Yanga bana, kuna saa zinabebwa, mtu asidanganye. Kuna saa zinabebwa Simba na Yanga. Kwa hichi kifaa imekuwa gavana kwao. Usione wanachekelea, ngoja usione wanachekelea hivi. Hichi kifaa hiki utasikia tu kitaharibiwa.
Bwana, mimi nimalize na hili hapa kuhusiana na barua ambayo imetoka leo kwa BMT kuhusiana na klabu irejee kwa upande wa mwenyekiti. Hili wana Simba mnasema mmefurahi kiasi gani?
Mimi bwana, Mimi bwana, kama serikali imeamua, mimi nani?
irejeshwe kwenye mikono yenu.
Kama serikali imeamua ni jambo zuri. Hii klabu inarudishwa kwa wenye timu yao, kwa wanachama. Kama itarudi Simba kwa wanachama, narudia tena, kama Simba itarudi kwenye mikono ya wanachama wenyewe, ile mnaenda Singida mnawaambia bwana, watu wa Singida timu yenu hii hapo, watu wa Morogoro timu yenu hii hapa, Yanga atafunga mpaka atasema basi. Kama Yanga alishindwa kutufunga goli 10 tukiwa hivi, leo timu inarudishwa kwa wanachama, Yanga sahau. Nyinyi mjaelewa vitu viwili.
Hivi kivipi hapo?
Bodi. Bodi za uwekezaji.
Muipendi bodi.
Wewe hujaelewa. Wale timu zinaonekana kama ziko mbili. Pande zinaonekana ziko mbili. Sasa hivi timu inaenda kwa mtu huyu, kwa wanachama wenye timu yao Simba Sports Club. Wao unanielewa mpaka hapo? Yaani watu wenye timu yao. Watu wenye Wao ndo wana uchungu kuliko unavyofikiria.
timu zao.
Yanga ndo bye bye kuifunga Simba. Yanga ndo kwa heri. Kama walishindwa kutufunga goli 10, goli ngapi kipindi hicho? Sasa hivi ndo bye bye. Maana timu inarudi kwa wananchi wenyewe wenye timu yao Simba Sports Club kama ilivyokuwa zamani. Zamani kulikuwa tunapeka bakuli, lakini Yanga kutufunga hivyo kwa kutufunga. Maana timu ilikuwa ya watu. Aliko Singida anahangaika, aliko Dodoma anahangaika, ndio timu inarudishwa kwa wanachama, timu yenu hiyo hapo. Kwa hiyo barua nilivyoiona na nilivyoisoma, ndio maana kwamba Simba wenyewe ndio waamue wanafanyeje, lakini mzigo wote umeonyeshwa kwa Simba. Simba imerudishwa sasa kwa wanachama wenyewe, waamue wenyewe wanaiendesha vipi klabu yao. Asante sana. Tunaanza na sisi. Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Simba bingwa. Ile GSM tumeifuta sasa hivi. Leo Simba hii mechi ya leo ndio indicator Simba anachukua ubingwa ujue. Unajua tukosesha ubingwa mwaka jana ilikuwa ni Pamba. Si ndio hivyo? Lakini leo tumepata ushindi wa goli 2, ni ushindi mkubwa sana kwetu. Maana yake ni indicator ya Simba kwenda kuchukua ubingwa. Na tunaenda kumalizia kesho kutwa na Singida. Hii kanda ya Ziwa tu tayari tushachukua pointi zote 9. Ni jambo zuri na leo nimefurahi, na mechi ambayo nilikuwa naiwazia sana ilikuwa mechi ya leo. Na kidogo watafute sare ujue. Na kidogo watafute sare.
Bado vijana almanusura.
Kidogo watafute sare. Kwa hiyo hii mechi ya leo imenifurahisha sana. Mechi ya Singida sina shida nayo. Mechi ya Singida na Simba wala sina hofu nayo.
Hofu ilikuwa mechi hii ya leo, ndio hofu kubwa ilikuwa.
Wengi wametoka uwanjani, lakini wengine wakiwa na vilio kusema Ibrahim Doumbia anakosa baadhi ya nafasi ambazo anatengenezewa ndani ya kikosi.
Kwanza watu, mimi nashangaa, hao watu wanajua mpira au wanaenda uwanjani kwa ajili ya show au wana watu wao? Hao watu wanakuwa kama hawajui mpira, rafiki yangu. Mtu ana mechi ya pili yetu unamkataa. Yule akusajiliwa kwa bonaza, yule amesajiliwa kwa klabu bingwa pamoja na ligi kuu. Ana mechi mbili hajafunga. Wewe utasema kwamba kama ni mbovu, bovu wake ni nini? Kwa hiyo kuna watu wao wamekaa kwa ajili ya kusikiza maneno. Unajua Yanga ndio wanapublish hivi vitu. Bahati nzuri watu wa Simba wanadakia. Sasa Doumbia anamkataa kwa lipi? Mechi mbili unamkataa vipi? Yule acheze mechi tano sita, raundi ya kwanza tuseme kweli hafai. Mapema yote tutasemaje hafai? Mbona Okello hapa alicheza mechi sita hapa bila goli? Na watu wakusema kitu. Sio huyo tu, alikuja hapa Mayele alikaa mechi nane bila goli. Umeona? Acha huyo. Chama alikuja hapa watu walimkataa. Wewe utasemaje eti Doumbia eti ni mbovu ni mbaya? Mechi mbili mtu anagongesha miamba, au unasema kama ni mbovu? Ni watu kutojua mpira.
Kuna watu ambao hawajui.
Watu wengi sana hawajui mpira, wanaenda uwanjani kwa mkumbo. Kuna mwingine akisikia tu Doumbia mbovu, ah, Doumbia hafai. Sababu anambia nimesikia tu Doumbia mbovu. Umeona bwana? Mpanzu anasema nimesikia Mpanzu mzuri kweli. Umeona anasema nimesikia tu. Kwa kuna oya oya na kuna watu wa mpira, alafu kuna wafia timu. Watu wa aina hizi hao wakikutana oya oya na mfia timu, shughuli ipo. Wanakesha mpaka wanapigana hao.
Bwana, nimeshuhudia kadi nyekundu ya pili kwa mnyama Simba Sports Club kwa msimu huu wa mwaka 2026 2027. Nini tena? Mbona kama dhahama ya kadi nyekundu kwa kila mchezo Simba Sports Club inaanza kumkumba. Kadi ya kwanza mchezo wa kwanza ilikuwa kwa David Kameta Duchu, leo Ibrahim Jabbar.
Kwanza walioleta kile kifaa nimewashukuru sana. Kile kifaa kizuri sana.
Yes.
Ya, kwa sababu mnamaliza mechi hakuna manunguniko.
Football video support.
Sasa hivi inaonekana Simba kabebwa, wewe ukafanya nini sio nini? Lakini kile kitu ni kizuri. Hasa kikiwa kinatokea upande wako. Ikitokea upande mwingine kinakuwa ni kibaya kweli kweli. Maana kinapunguza magoli. Maana pangetokea mtu mwingine amemkwatua, alafu baadaye akienda kuomba tena kiangalia, ina maana kwamba chuma kingine kipatikana. Kwa hiyo mimi nasema walioleta hichi kidude wameleta jambo zuri sana ambalo litapunguza lawama. Lawama na maneno. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana TFF, bodi ya ligi kwa kuletea mtu ambaye kuletea kitu ambacho kitatupunguzia lawama. Lawama zitakuwa hazipo kabisa. Hata kama mtu aliunawa baada ya dakika 5 au dakika 3, watu wanaenda wanaangalia, wanakuja penalty inawekwa, watu wanatenga. Mimi sijalaumu kabisa. Kadi nyekundu sijalaumu. Hii itatufundisha tucheze kwa nidhamu. Sio, umeelewa? Kwamba kumbe kuna watu wanatuangalia, kuna viumbe vingine vinatuangalia pembeni. Kwa hiyo bodi ya ligi nawapa kongole sana kwa kitu ambacho wametuletea. Kimepunguza lawama. Hata hao wachambuzi watakuwa la kuzungumza hawana. Kwa sababu walikuwa na la kuzungumza, angalia pale, hebu rudia, hebu rudia. Ilikuwa mkono kapeleka, si umeona ile? Kwa hiyo hii itatupunguzia lawama sana kwenye mpira wetu wa Tanzania.
Abel anaondoka kwenye mchezo wa hii leo pasina clean sheet.
Kwanza leo kadaka vizuri sana. Muda aliomuona Abeli anaweza kuwa Tanzania wani. Hivi nyewe mjajua, mtu akipewa nafasi tena na tena ndo anazidi kuwa bora. Kama umpi nafasi hawezi kuwa bora. Sasa inatokea second. Kwa hiyo Abel akiendelea hivi atakuwa Tanzania wani na atafanya vizuri sana mwaka huu.
Abel akiendelea hivi
atafanya vizuri na atakuwa Tanzania wani na atafanya makubwa ndani ya Simba. Kwa sababu kipa ni kumpa nafasi, kipa ni kumpa kila wakati awe na daka. Akiwa na daka lazima ataonyesha uwezo wake. Kwa hiyo leo Abel kaonyesha kitu kikubwa na hii ndio indicator ya Simba kwenda kuchukua ubingwa wa NBC safari hii.
Mara ya mwisho wakati nafanya mahojiano na wewe uliniambia kwamba Simba Sports Club mnyama akikaa juu basi dhahir bin shahiri huenda dalili za ubingwa zikawa zinanukia. Mmekwenda kukaa juu ya msimamo wa ligi kuu Tanzania bara pasipo Young Africans mahasimu wenu kucheza mchezo, ili pengine nazo dalili njema huonekana asubuhi.
Tutaongoza kwa masaa. Nisikilize.
Wamejiandaa. Welcome coach to the media people.
Good morning to everyone. It is an honor and a privilege for me to be here in front of you today.
Coach, how is your preparation toward the game tomorrow?
First, I think I need to give credit to Coach Fakir Elias. It's always interesting to compete against a coach who's got a very clear identity of how he wants his team to play. And he's a fanatic of a 4-4-2 formation with a very strong wing play.
with very good left footers in Andrew, Shiza, and Lassa, one of the strikers. And with a very, very solid team. I watched their last three matches from the ones they played last season, including Yanga. I think he's got a very good goalkeeper in Chuma. The left back, Andrew Ali, the left centre back. I know they may not be able to use Shaibu maybe. Then they have Aiden as the right back. The two central midfielders in Geoffrey and Ali, who played very well in the last match. And they have Mateo because they lost one of their wingers to Simba. And they've got Shiza on the left with Athman and Lasa up top. A very competitive team, strong in wing play, strong in the second ball, strong with the first ball, because both strikers are tall and dynamic. A very good team. Results of the previous match should not fool anyone. So we are fully aware of what we are playing against, but we also know we did not have as much time to prepare, which could be the same for them as well. So we just have to do what we have to do.
Okay, nakaribisha maswali kwa mwalimu.
Hi, coach. My name is Cosmo Stephen from Glory TV. My question is, it's your second game in the Premier League. The first game you win against Namungo. So how have you prepared the team tactically?
We normally approach every game as it comes, with few tactical alterations based on what the opponents present in terms of their strengths. But generally, we focus a lot on how we want to play the match and try to find solutions in their strengths and in areas where we feel they can hurt us. And like I said, they are quite strong in the wing play. They've got two tall strikers that on direct balls can easily win everything. And they are very strong on the second ball. And we are fully aware of all those strengths. And a team that has got three very good left footers, it's normally awkward because most defenders are used to playing against right footers. But when you've got a striker that is also left footed, it usually causes a lot of problems. But we have done what we have to do, and we have to just see what happens as the match progresses.
Swali lingine kwa kocha.
Coach, my name is Muxin from Chaz Media as a sports presenter. My question is all about Young Africans, your team, I mean, has a good squad. How do you ensure each player get the equal chance to perform and show your consistent performance?
That one is always a tough one, but you always look at the number of games that you are going to play per season and try to get everyone into shape. But at this stage of the season, it's very difficult to even make too much rotations because you are still looking to build one strong team so that everything else